Kitu.
Yes.
Lakini kumlaumu Pascal Msindo peke yake kwenye mechi ya jana ni uongo wa wazi zaidi kwenye mpira wa miguu. Yaani ni uongo ambao haukubaliki kwa gharama yoyote kumlaumu Pascal Msindo peke yake kwenye ule mchezo wa jana. Nadhani walipaswa wamsifie zaidi Foba, wajikite kumsifia zaidi Foba
Very good.
Na kuna mtu huko YouTube ameandika Azam wangechukua tu tuzo ya golikipa.
kuliko kumlaumu. Yaani kwenye ile performance ambayo alikuwa anaionyesha jana Zuberi Foba, alafu uje umlaumu Pascal Msindo peke yake, ni uongo ambao umevuka mpaka, kwa sababu sio yeye tu, hakuna sehemu ambayo Azam hawakusachiwa, iwe katikati, iwe kulia, iwe kushoto, hakuwa.
Yaani kiufupi hakuna sehemu ambayo Azam tunasema walikuwa bora sana.
Yes, na ndio maana ukiuliza mtu yoyote ambaye yupo sawasawa kichwani ukamwambia ni kipindi cha kwanza ambacho Azam kipi ambacho ni bora wamekifanya kwenye hichi kipindi, atakwambia ni kutofungwa zaidi ya mabao mawili. Hicho ndo kilikuwa kitu pekee positive. Kinyume na hapo, labda kama ningezungumzia kwamba hakuwa na goalkeeper ambaye ana save, lakini kinyume na hapo hakuwa na mchezaji hata mmoja ambaye angeweza kunyanyuka akasema mimi nimeishinda mechi yangu. Kuna wakati ambao timu inapoteza, lakini we kama mchezaji unaishinda mechi yako mpaka una uwezo wa kusimama ukasema yes,
Nilistahili hata kuwa man of the match.
tumecheza mechi, lakini mimi pamoja na kupoteza mimi nimeshinda mechi yangu. Huwa inatokea hiyo. Lakini kwa Azam usingeweza kusema hivyo zaidi ya Foba Zuberi.
Sawa.
Kumlaumu Pascal Msindo kwenye mechi ambayo
Kila mtu alikuwa hayuko kwenye ubora.
Abdul Suleiman Sopu amecheza kila alichokicheza, Idi Selemani amecheza kila alichokicheza, Jibril Sila amecheza kila alichokicheza, kwenye mechi ambayo Eva Meza ndo amecheza vile, kwenye mechi ambayo Yoro Mamadou Jabi ndo akacheza vile, kwenye mechi ambayo walau Lusajo Lukaga Mwaikenda ndo kidogo alionekana ana tofauti kwenye dakika nyingi za mchezo. Ni uongo wa wazi zaidi ambao nilishawahi kusikia kwenye mpira wa miguu.
Okay.